Ya, kwa kifupi ni kwamba tunapoprint au kusafisha picha, ya, mashine yetu inakuwa inahesabu. Itahesabu na itafika kiwango fulani itaacha kufanya kazi. Na taarifa itakayokuletea kwenye screen yako itakwambia ink pad is end of the lifetime. Kwa hiyo hapo mashine yako itakuwa hata ukiwasha hata ukiprint chochote haifanyi chochote. Wengine wanaweza wakadhani labda mashine imeharibika, haupaswi kuifungua. Unachotakiwa kukifanya ni kutafuta adjustment program resetter. Hii ni ya kusaidia kuweza kuireset mashine yako na kuanza tena upya. Yaani inaanza tena kuhesabu upya. Program unaweza ukaiangalia hapo kwenye description nimekuwekea. Unaweza ukaidownload na ikakusaidia kufanya kazi, lakini kwa ajili ya mashine ya Epson namba 805. Ya, kwa hiyo hatua ya kwanza tunatakiwa tuunganishe printer yetu na laptop au kama ni kompyuta unatumia kwa kutumia yule waya wake wa USB. Then unatakiwa uiwashe iwe on. Alafu utaenda kwenye kile ki application ambacho nimekuambia ni adjustment program, utakifungua. Ukishafungua uta extract file here. Ina maana pale hivi kwenye extract utabonyeza pale kwenye extract, then utabonyeza okay. Tayari hapo utakuwa umetengeneza faili lingine ambalo litakuwezesha kuingia kwenye ile program. Ya, kwa hiyo utalifungua, litafunguka namna hii na kama MB 21 hivi na kitu. Utaenda kwenye hii application ya kwanza iliyoandikwa Adjusting Pro. Ya, itafunguka namna hii Epson Adjustment Program. Then utaenda kwenye select. Hapo utaenda kuselect tundu ambalo umeichomeka printer. Ya, itaonyesha kabisa kwamba imechomeka kwenye tundu la kwanza au la pili. Kwa hiyo utaselect ile tundu ambayo imechomekwa printer yako. Hapa naonyesha mfano tu, sijachomeka printer yoyote, kwa hiyo ndo maana haijasoma. Lakini ukishamaliza utaenda kwenye particula adjustment mode. Ya, ukienda kwenye particula adjustment mode itafunguka ukurasa kama huu hapa, ambapo utaenda chini kabisa kwenye waste ink pad counter, utabonyeza okay. Ukishabonyeza okay itatokea waste ink pad counter, utawapa tiki kwenye tiki zote, utaweka tiki zote then utacheck. Ukicheck itakuletea idadi ya karatasi. Sasa hapo kwenye hizo asilimia asilimia hizo utaona idadi ya karatasi, then utaenda tena itatoa zile tiki, afu utarudia tena kuweka tiki. Ya, hapa ni kwa vile sijaiunganisha printer yangu, then utaenda kwenye initialize. Ya, ukibonyeza kwenye initialize itakwambia uizime printer yako, kisha utaiwasha tena. Ya, kwa kufanya hivyo tayari mashine yako utaanza kusikia na nguruma na itaanza kufanya kazi tena.